Mafanikio, wapokee ishara zako, wapokee mkono wako wa huruma, wa huruma, mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako, onekana, onekana, onekana tangu sasa, mkono wako onekana, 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 onekana tangu sai. Fanya kazi yako. Wenjo Mungu, wenjo Baba, wenjo mzazi, wenjo tegemeo, wenjo, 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 wenjo. Achilia neema yako, achilia mkono wako, achilia uwezo wako, achilia baraka zako, achilia utukufu kutoka kwako. Kama sio wewe ningekuwa wapi?
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejaa rehema na neema tele, umejaa rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
oh, kama sio wewe,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejaa rehema na neema tele, umejaa rehema na neema tele.
umejaa. Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejaa rehema na neema tele, umejaa rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
oh, kama sio wewe,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
umejaa
Umejaa rehema na neema tele, umejaa rehema na neema tele.
na rehema, umejaa na rehema. Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejaa rehema na neema tele, umejaa rehema na neema tele, Bwana Yesu,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
umejaa
Umejaa rehema na neema tele, umejaa rehema na neema tele.
umejaa rehema. Kweli kama sio wewe,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
oh, kama sio wewe
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
ningekuwa wapi? Umejaa
Umejaa rehema na neema tele, umejaa rehema na neema tele.
na rehema, kweli umejaa Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Sijaona wa kufanana na Baba. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa Duniani, ukashuka duniani, ukashuka duniani kuokoa wanadamu. Ukashuka duniani, ukashuka duniani, ukashuka duniani kuokoa wanadamu. Nasema asante Baba kwa upendo wako. Nasema asante Baba kwa upendo wako. Maana wewe ndiwe mkombozi wetu. Maana wewe ndiwe mkombozi wetu. Uliacha kiti chako cha enzi mbinguni. Uliacha kiti chako cha enzi mbinguni. Ukashuka duniani, ukashuka duniani, ukashuka duniani kuokoa wanadamu. Ukashuka duniani, ukashuka duniani, ukashuka duniani kuokoa wanadamu. Bwana Yesu alipigwa, katemewa mate usoni. Bwana Yesu alipigwa, katemewa mate usoni. Taji ya miiba kichwani, mkuki ubavuni. Taji ya miiba kichwani, mkuki ubavuni. Wayahudi walimtesa Yesu sana. Wayahudi walimtesa Yesu sana. Kampiga mijeledi, mijeledi yenye ngozi ya ndoano. Kampiga mijeledi, mijeledi yenye ngozi ya ndoano. Bwana Yesu alipigwa, katemewa mate usoni. Bwana Yesu alipigwa, katemewa mate usoni. Taji ya miiba kichwani, mkuki ubavuni. Taji ya miiba kichwani, mkuki ubavuni. Wayahudi walimtesa Yesu sana. Wayahudi walimtesa Yesu sana. Kampiga mijeledi, mijeledi yenye ngozi ya ndoano. Kampiga mijeledi, mijeledi yenye ngozi ya ndoano. Bwana Yesu alilia, Eloi, Eloi, Eloi.
Shuka kwa magoti.
Bwana Yesu alilia, Eloi, Eloi, Eloi. Lama sabakatani, Baba mbona umeniacha? Lama sabakatani, Baba mbona umeniacha? Bwana Yesu alilia, Eloi, Eloi, Eloi. Bwana Yesu alilia, Eloi, Eloi, Eloi. Lama sabakatani, Baba mbona umeniacha? Lama sabakatani, Baba mbona umeniacha? Baba mimi ni nani hata ulinifia? Baba mimi ni nani hata ulinifia? Hakuna siku mzazi atakubali afe kwa ajili ya mwanae. Hakuna siku mzazi atakubali afe kwa ajili ya mwanae. Hata rafiki hakubali afe kwa ajili ya Masihi. Hata rafiki hakubali afe kwa ajili ya Masihi. Baba mimi
Hitaji tusamehe, tuhurumie na kutukubali katika yote. Maisha yetu haifai, maisha yetu haistahili. Tunashuka utukubali, tunashuka ututakase katika yote tumekukosea, tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Kila mtu muhurumie na kumtakasa kwa damu ya mwana kondoo, sababu tuko wakosaji, tuko watu wasiofaa, tuko watu wasiostahili, tumekwenda kinyume na wewe. Msimame, msitembee, msitembee, msimame. Fanya kazi, kituhurumia, kitukubali, kituosha, kitutakasa katika yote, kwa jina la Yesu, amen. Simama,
Wewe ndiwe Mungu, jina lako Jehova, uwezo wako, utukufu wako umejaa mbingu zote, wewe wastahili. Uwezo wako, utukufu wako umejaa mbingu zote, wewe wastahili. Ah, wewe
Wewe ndiwe Mungu,
jina lako Jehova, uwezo wako, utukufu wako umejaa mbingu zote, wewe wastahili.
jina lako Jehova, uwezo wako, utukufu wako umejaa mbingu zote, wewe wastahili.
Oh, uwezo wako
Uwezo wako, utukufu wako umejaa mbingu zote, wewe wastahili.
umejaa mbingu zote, wewe wastahili. Ah, wewe, wewe Mungu, jina lako Jehova, uwezo wako, utukufu wako umejaa mbingu zote, wewe wastahili.
Wewe ndiwe jina lako Jehova, uwezo wako, utukufu wako umejaa mbingu zote, wewe wastahili.
Oh, uwezo wako, utukufu wako umejaa mbingu zote, wewe wastahili.
Uwezo wako, utukufu wako umejaa mbingu zote, wewe wastahili.
Oh, wastahili
Wastahili wewe
kupokea utukufu, Baba, wastahili ili
kupokea utukufu, wastahili
imba katika kiroho,
wewe kupokea heshima,
wewe
tusisambagane, tupangane,
kupokea heshima,
heshima.
tupangane, tupangane,
Oh, wastahili
wastahili wewe
mstari kwa mstari, mstari kwa mstari.
wewe shukrani, shukrani Baba, wastahili ili wewe kupokea utukufu.
kupokea shukrani, wastahili wewe kupokea utukufu,
Oh, wastahili wewe, wastahili kupokea heshima,
wastahili wewe kupokea heshima,
Baba, wastahili ili wewe shukrani, shukrani.
wastahili wewe kupokea shukrani.
Jehova wastahili, midomo yangu
Jehova wastahili. Midomo yangu ikuimbie, macho yangu yakutazame, roho yangu ikuabudu.
iku, macho yangu yako, roho yangu iku, Jehova. Imba midomo yangu iku, macho yangu yako, roho yangu iku, Jehova. Baba unakuwa kuliko, unakuwa
Vita yote ya mapepo, vita yote ya uchawi, shambulia ulimwengu wa giza na wajumbe wote wake. Shambulia pepo kunyonya nguvu hapa, pepo kunyonya wengine nguvu za maombi wanazoziomba. Shambulia, pambana na vita yote, pambana, pambana. Ulimwengu wa giza, wachawi, shambulia, pambana. Ndoto chafu, vita watu wazima, vita watu waliokufa. Amen.
Oh, Mtakatifu, oh, Mtakatifu, oh, Mtakatifu, shuka utende kazi. Oh, Mtakatifu, oh, Mtakatifu, oh, Mtakatifu, shuka utende kazi. Imba oh,
Kanisa nzima imba
imba oh, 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 oh. Haleluya, shuka utende kazi. Imba tena oh, Bwana, oh, oh, oh ya Injili, oh ya uwepo. Haleluya, shuka utende kazi. Tunayaweza yote katika wewe tutiaye nguvu.
haleluya. Ona Roho Mtakatifu,
Bila nguvu zako siwezi kamwe.
wache kuangalia, angalia, angalia Roho Mtakatifu.
Unitie nguvu pale ninaposhindwa, shuka uniongoze. Neno lako ni taa ya miguu yangu, bila mwanga wako siwezi kamwe. Uniangazie popote ninapokwenda, shuka uniongoze. Tunayaweza yote katika wewe tutiaye nguvu. Bila nguvu zako siwezi kamwe. Unitie nguvu pale ninaposhindwa, shuka uniongoze. Neno lako ni taa ya miguu Popote ninapokwenda, shuka uniongoze. Imba haleluya, tunakuomba Yesu, tunakualika Bwana, shuka yeah. Oh, imba, imba Bwana, tunakuomba Yesu, bila wewe hatuwezi. Bwana, shuka kazi. Soki osali te, nani mosusu akoki kosala lokola yo Yesu? Akouta wapi? Bana loboko na yo kati na biso, kita yosala. Oyebi okitaka na moto, kita lelo na miso ya bato. Moto na yo yango nde lobiko, babeli babika na kombo na yo Yesu. Kita yosala. Soki osali te, nani mosusu akoki kosala lokola yo Yesu? Akouta wapi? Banda loboko na yo kati na biso, kita yosala. Nayebi okitaka na moto, kita lelo na miso ya bato. Moto na yo yango nde lobiko, babeli babika na kombo na yo Yesu. Kita yosala.
Imba katika kiroho,
Yemba molimo
mikono juu,
mosantu, molimo na moto mosantu, molimo na nguya mosantu, kita
tia moja kukichwa, ingine juu, kwa kiroho kabisa. Haleluya. Unafunga macho mbele za Bwana, ingia kwa chumba cha ndani.
yemba molimo mosantu, molimo na moto mosantu, molimo na nguya mosantu, tozana posa na yo.
Haleluya.
Hey, imba, imba
Mkono juu, hata wale wajaombewa nao
Bwana, tunakualika Yesu, bila wewe hatuwezi. Bwana, shuka, shuka uonekane. Alea Baba, shuka utende kazi hapa.
kwa sauti tena kiroho,
Wagonjwa wanakuomba uwaponye Baba, Baba, tunahitaji nguvu zako alea.
ashuke kabisa, apitie hiyo mkono iko kukichwa yako, hiyo mkono iko juu ya kichwa yako.
Baba, tenda mambo makuu Baba, sina baba wala mama, nabaki na wewe. Yo.
Roho Mtakatifu karibu, karibu hapa, karibu, karibu, tembea, tawala, sisimua vipawa, sisimua karama, noa karama, ondoa kutu, ondoa giza, ondoa mchanganyiko, ondoa confusion.
Sina baba wala mama, nabaki na wewe. Sina baba wala mama, nabaki na wewe. Sina baba wala mama, nabaki na wewe. Sina baba wala mama, sina baba wala mama.
Taa yako iwake ya ujazo, ya ujazo, ya ujazo kwa kanisa, kwa kanisa, kwa kanisa, kanisa waka, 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 vilivyo, waka, waka.
Suka, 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 suka,
Kila mtu, kila mtu, kila mtu, omba vilivyo kwa lugha unaosikia, lugha yoyote, anza kuomba, anza kuomba. Roho Mtakatifu mwambie ashuke juu yako, apitie mkono Hiyo. Awasha moto, usikie moto, usikie furaha, usikie mtetemeko. Pokea nguvu, pokea moto, waka, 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 waka. Waka. Pokea nguvu, pokea moto, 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 wake, wake, moto, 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 wa karama mpya, ujazo, ujazo, ujazo wa lugha tafsiri, uponaji hapa, kisima cha miujiza kichemuke, kisima cha ufungulivu, kisima cha matokeo ya mahitaji, majibu ya mahitaji kwa kila mtu, kwa kila jamaa. Bwana, achilia neema, taa yako ya uamsho iamshe roho hapa, iamshe wa baba, wa mama, vijana, watoto, pokea moto, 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 moto. Geukia mtu, geukia mtu, wawili wawili, alika nguvu za Mungu, alika moto wa ujazo, moto wa mwisho, mikono kwa mabega, wawili wawili, wa baba, mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. Moto, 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 pokea moto, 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 iwake, moto, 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 pokea moto, pokea, pokea, moto, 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 moto. Nawasha, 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 ianzie kwenye makucha miguu hadi nywele za kichwa, kila mtu asikie mabadiliko, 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 kigona kimwili, kigona kimwili, nawasha moto, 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 iwake, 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 iwake kwa kila mtu, kwa kila mtu, moto, moto, waka, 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 ne ti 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 ti, moto, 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 waka, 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 neema ya ujazo, ya ujazo, ujazo, Pentekoste mpya kwa kanisa, kwa kanisa, kwa kanisa. Poke, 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 moto, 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 na washa juu ya vichwa ya kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Ile moto, ile moto, ile moto imewaka. Pokea hata kwa mtandao, pokea moto wa Bwana pale huko. Neema iko pale, iko pale, uiamini tu. Mungu iko na wewe, anakaa fasi yote, anakaa madhabahuni, anakaa hapa. Pokea, achilia moto, achilia, achilia mtu. Jésus, il te connaît.
Tes problèmes, il connaît tes soucis, il sait ce que tu sens. Ne le cachez pas, mais dis tout à Jésus. Jésus te connaît, il sait tes problèmes, il connaît tes soucis, il sait ce que tu sens. Ne le cachez pas, mais dis tout à Jésus. Oh, Jésus te connaît.
Jésus te connaît, c'est tes problèmes, il connaît tes soucis, il sait ce que tu sens. Ne le cache pas, mais dis tout à Jésus.
Oh, Jésus te connaît.
Mbele za Mungu. Rachel, funga macho.
Jésus te connaît, c'est tes problèmes, il connaît tes soucis, il sait ce que tu sens.
Hii ni maombi tofauti na ibada ya kanisa.
Ne le cache pas, mais dis tout à Jésus.
Ah oui, Jésus te connaît.
Jésus te connaît, c'est tes problèmes, il connaît tes soucis, il sait ce que tu sens.
Alléluia. Jésus, ce que tu sens, ne le cache pas.
Ne le cache pas, mais dis tout à Jésus.
Ah, il est le seul.
Il est le seul qui te comprend.
Il est l'unique.
Il est l'unique qui se soucie de toi. Il est le seul qui te comprend.
Papa, il est l'unique.
Il est l'unique qui se soucie de toi.
Il est le seul.
Il est le seul qui te comprend.
Jésus, il est l'unique.
Il est l'unique qui se soucie de toi.
Il est le seul.
Il est le seul qui te comprend.
Il est l'unique.
Il est l'unique qui se soucie de toi. Encore un petit courage, la solution viendra.
Oh,
Encore un petit courage, la solution
oh, na kwa neema.
Na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu.
Yesu akaondoa. Baba, na kwa neema.
Na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu.
Yesu akaondoa. Yesu na kwa neema.
Na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu.
Yesu akaondoa. Baba, siku Yesu siku Yesu alipo
Siku aliponiokoa
siku ile ya mateso, siku ile ya ngumi, Baba alipo
aliponiokoa
Baba, na kwa neema.
Na kwa neema na upendo akaondoa dhambi
Yesu akaondoa Baba, ondoa Yesu na kwa neema. Neema, Yesu akaondoa ondoa Yesu na kwa neema.
akaondoa Na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu.
Yesu akaondoa ondoa Yesu sikukuu Baba siku Yesu alipo
Aliponiokoa
siku ile ya mateso, oh sikukuu Yesu alipo
Aliponiokoa
zoruba
zoruba na mawimbi na upepo wa vuma, utuongoze Bwana,
Usiimbe kwa udhaifu.
Baba zoruba na mawimbi
tuvuke ng'ambo. Zoruba na mawimbi na upepo wa vuma, utuongoze Bwana, tuvuke ng'ambo.
Baba Yesu Baba tuvuke zoruba na mawimbi na mawimbi
Zoruba na mawimbi na upepo wa vuma, utuongoze Bwana, tuvuke
Yesu Baba Yesu tuvuke ng'ambo Baba tuvuke ng'ambo ng'ambo ya matatizo Baba tuvuke ng'ambo Baba Yesu
Tuvuke ng'ambo. Tuvuke ng'ambo. Tuvuke ng'ambo. Tuvuke ng'ambo.
Ngambo. Yesu tuvushe ngambo Baba. Yesu tunalia tuvushe Baba. Atuvushe ngambo Bwana. Yesu tuvushe ngambo. Baba tuvuke ngambo Bwana. Yesu tuvuke ngambo. Ngambo ya ushomere. Yesu tuvuke ngambo Baba. Ngambo ya shida zetu tuvuke. Tuvuke ngambo Yesu. Oh, tuvushe ngambo Baba. Yesu tuvushe ngambo Yesu.
Bwana kuvushe siku ya leo, akuvushe kwa maisha unayopitia, kipindi kizito, kipindi kia mateso, kipindi kia magonjwa, kipindi kia umaskini.
Tuvushe ngambo Baba. Tuvushe ngambo Yesu. Yesu tuvushe ngambo Baba. Hali ya kukosa kazi Bwana. Yesu tuvushe ngambo Baba. Hali inatutesa Baba.
Hakuna kitu kimeendeka kwako.
Tuvushe ngambo. Yesu tuvushe ngambo.
Maisha kulia, maisha uchungu, maisha mateso.
Ngambo ya pesa yetu Baba. Yesu tuvushe ngambo Baba.
Akuvushe, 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 akuvushe leo.
Tuvushe ngambo. Yesu tuvushe ngambo Baba.
Ongea kwa mahitaji zako, ombea mahitaji,
Yesu, haleluya. Baba yo.
lia mbele za Mungu kwa mahitaji zako. Sabaoth.
Ae, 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 Sabaoth Mfalme. Ae, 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 Sabaoth de femme cause. Ae, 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 ae. Sabaoth de femme cause. Ae, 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 ae. Ae. Sabaoth.
Imba kwa sauti kanisa.
Ae, ae, ae. Sabaoth. Sabaoth, Yesu. Ae, ae, Sabaoth, oh Sabaoth, de femme. Oh Sabaoth, de femme. Oh Sabaoth, de femme.
Zungumuza juu ya ndugu yetu, zungumuza juu ya nchi yetu, juu ya province ya Sud Kivu, Nord Kivu, juu ya nyumba yako, jamaa yako. Fanya maombi vilivyo.
Il est hors des questions que tu passes ça me touche. Il est hors des questions que ça finisse. Car je n'ai jamais vu, car je n'ai jamais vu un homme chercher sa vie. Car je n'ai jamais vu un homme chercher sa vie. Il est hors des questions que tu passes ça me touche. Il est hors des questions que ça finisse comme ça. Car je n'ai jamais vu, car je n'ai jamais vu un homme chercher sa vie. Oh, car je n'ai jamais vu, car je n'ai jamais vu un homme chercher sa vie. Yelele baba, yelele baba, eh baba, eh baba, eh baba, eh baba. Oh oui, eh baba, eh baba, eh baba, eh baba. Oh oui, eh baba, eh baba, eh baba, eh baba. Oh oui, eh baba, eh baba, eh baba, eh baba. Lelo kembo, lelo sekina, lelo kembo, lelo sekina, lelo, lelo kembo, lelo, lelo sekina, lelo kembo, lelo kembo, lelo sekina, lelo kembo, lelo kembo, lelo sekina, lelo kembo, lelo kembo, lelo sekina, lelo sekina, lelo kembo, lelo kembo, lelo sekina, lelo sekina, lelo kembo, lelo
Ya mauaji yote ngani, unafiki na ujanja kwa wageni, hali ya kiburi kwa wageni. Fungua njia, waondoke, waachilie nyumba yako, wako taa. Pambana vita yote ya mauaji, ya mateso kwa nchi yetu, kwa magumu yote. Fanya kabisa maombi ya mamlaka, maombi ya mamlaka, maombi ya mamlaka. Vunja vita vyote, vita vyote, mauaji, kuingiliwa, kila shida zote za kutuikalia, magumu yote na mateso, uchumi kukataa, kazi kukataa, kufungana juu ya vita. Ambia Bwana yatosha. Wewe ndio mfalme wa amani, onekana kazini, ulete amani. Tunakataa vifo, wanaomwaga damu yawe mwangike, wanahangaisha watu wahangaike. Bwana simame, aingie kazini. Pambana kabisa na vita yote, maombi ya mamlaka, mambo za kupigwa masasi ovyo ovyo, kuingiliwa, kuuawa, pambana. Anza keti, piga mikono, piga mikono. Ni Yesu njoko naipigia, sio mimi. Inua hiyo mikono ipepe kuviti kule, pepe, piga vigelegele.
24. Mwambie uwe hai. Hata wagonjwa wakaribishane nao. Mwambie uwe hai. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu siku ya leo. Ujisikie furaha nyumbani mwa Baba. Ujisikie kubarikiwa siku ya leo. Karibishana tu kabisa mpaka 24. Mwambie uwe hai. Amen. Anza rudi. Watu wako hapa waende ingambo kuyale kwanza. Wageni waanze simama tu wakaribishe. Yako ya mara kwanza kufika hapa, simama tukukaribishe. Yako ya mara kwanza kufika kwa kanisa la Yesu ni Jibu. Karibu, karibu. Haiwezekani tukose mgeni, anapaswa kuwa tu. Simama. Asante. Nao meketi, simama. Mgeni moja tu, hatukufanya injili. Kama umeketi simama tukukaribishe. Mgeni tumepata, tumufanye nini? Tumufanye nini? Tumufanye nini? Moja, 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 mbili, mbili. Changamuka. Mbili, kufiti. Mbili, mbili, tatu. Piga mikono, mikono kabisa mbele za Bwana kwa furaha kubwa. Pigia Baba vigelegele vya furaha. Kuona amekupa neema we mzima. Kuona amekupa neema we hapa. Amen. Uwe karibu na Mungu akubariki. Kila amekuwa hapa abarikiwe siku ya leo. Hata kwa mtandao, kwa redio. Mungu anakutakia baraka. Nasikia neema ya furaha ya wokovu iko hapa. Na mwanzo ya kubarikiwa ni kujisikia kwanza furaha ya wokovu. Kisikia furaha iko, maana ke baraka ziko. Na hata mwenyewe umesikia furaha iko, maana ke Mungu atafanya kitu kwetu siku ya leo. Simama sasa tuombe neno la Mungu. Simama waambie Mungu juu ya neno la Mungu. Yeye ni neno. Yesu Kristo ni neno. Kiombea yule atalitoa pia. Bwana mupe ujumbe kwa ajili yako leo. Bwana kupe ujumbe kupitia neno la leo. Tia mkono wa kulia juu. Karibu kwa maombi.
Haleluya. Yesu, haleluya. Ni wewe neno. Uje useme nasi. Sema nasi, tupe ufunuo kulingana na ujumbe wa leo. Shambulia distraction, usingizi, mapingano yote ya ulimwengu wa giza. Shambulia wachawi na kazi yao isifanyikiwe hapa. Amen. Tuketi. Chukua sasa Biblia, tutasoma neno la Mungu. Chukua Biblia yako, iko kwa simu, iko muhali yote, ikwetu Biblia. Kuwa mbele za Mungu, hatuna kilio. Ujumbe tutaenda nayo nasema kuvuka. Sema kuvuka. Sema Mungu anivushe hapa. Ambia mtu kushoto, kulia na nyuma yako, Mungu akuvushe pale kwa huko. Kuna nafasi ambao adui amekuweka. Kuna maisha uko naishi isiyotokana na mpango wa Mungu. Hii siku tuko hapa, natamani upandisha imani yako. Imani ni nini kanisa? Jibia. Kuwa na uhakika, kuwa siri ya mambo unaotarajia, unaohitaji, unaoitaka ionekane, lakini iko mugiza uione, iko mbali na wewe, hauiona hata kwa mfumbo, wanaifunga, kini unahitaji ya kufuata. Hamukumaliza bayana, maana kusadiki, kukubali mambo yasiyoonekana, unaanza ona uko nayo. Njoo imani. Kwa mgonjwa na sahau kama mwili na kusumbua. Juzi kuna mgonjwa alikuja hapa, alikuwa jiwezi. Baba ananiambia mwambie aketi, akashikatalia. Baba akanirudilia, mwambie ya pili asimame, akashikatalia. Nikamsi, akakataa. Nikambembeleza, akakataa. Nikaona mganga wake anageuka. Bwana akaniambia sipange, aondoke. Siku tuko ndani ya viko vitu vya polepole. Sikia huko kilo, haiko asoko tajiri. Unalemewa na mizigo. Nasema ikawa wakati Mungu alitaka kunyakua Eliya kwenda mbinguni. Tufuatane. Natamani nihubiri muda kidogo tu na tuombe Mungu tuone kila atafanya kwetu. Amen. Muda inafika ya Eliya kutaka kunyakuliwa kwa kupaa kwenda mbinguni. Sababu kuna watu wamepaa kwenda mbinguni. Ni watu watatu tu ambao wamekwisha kunyakuliwa kwa kwenda mbinguni. Wa kwanza ataitwa Bwana Yesu Kristo, Bwana wa majeshi.
Wa pili ataitwa akina Enoki. Taona ile habari kwa kitabu cha Mwanzo. Watatu njoo tunamhubiri, ameitwa Eliya. Ni wale tu wamepanda kwa habari za kupaa mbinguni. Mmoja amekwisha kurudi, wawili hawajarudi. Eliya amerudi kwa njia ya Yohane, kwa njia ya Yohane Mbatizaji. Bwana tusaidie, maana wa Yohane haiko mmoja tu. Kesho mtaniambia wa Yohane ni wangapi na bazazi na gisi banaishi. Pamoja na hiyo, Enoki hajarudi. Yesu Kristo bado kukurudi. Alienda kama mwana kondoo, lakini atarudi kama simba wa kabila ya Yuda. Basi muda amefika, Eliya anataka kunyakuliwa. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi muda wa Mungu imefika, na kama itafika wakati mwingine na Yona ni peke yake alijitakia, sababu ya majaribu alipitia, sababu ya vita alipitia, alipokuwa katika ukimbizi kwa ajili ya kukimbia mwanamke Yezebeli, alifikiria kuketi chini ya mti wa mretemu. Kaanza kumwambia Mungu, yatosha sasa, kama ingewezekana heri ningekufa. Mungu atamhudumia Eliya kama vile anavyotaka, atamwamsha. Malaika wa Bwana akimtikisa, kamwamsha, kamwambia Eliya, lamuka. Eliya anaamka nakuta mkate ko pale, maji ko pale, kwa mkibuyu. Malaika anamwambia tumia, kula na kunywa, uondoke, sababu safari iko ndefu. Hamuna vya kuomba, heri ningekufa, sababu kuna wale wako hapa wanajitakia kifo, ijapokuwa Mungu angali anawatakia kuishi, ijapokuwa kipindi fulani utapitia. Jua kama Mungu angali na lazima ya uhai wako. Niambie mtu hivyo, Mungu angali na lazima uishi. Hamuna vya kuwaza kufa, muda kukufa haijafika. Akina Daudi alisema sikufe bali nitaishi, na watakia kuishi hapana kukufa. Nikikemea pepo za mauti kwa wale ambao zimefuata kwa kanisa hili. Hata wagonjwa wangu kuna wawili imefuata. Shambulia hiyo vita kwa nguvu. Pepo za mauti, kila na pepo ya mauti hapa naikemea, naikemea. Kifo, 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 pepo ya mauti toka mjamaa, munyumba ya mtu ameishi juu yake mwenyewe. Na choma huyo pepo, atoke lote, alalamike, akimbie, akose amani. Mauti kwa njia ya ujauzito, ya kushituka, ya ghafla, ya ajali, ya magonjwa, pepo wa kifo kwenda lote kabisa. Amen. Mungu atamwambia basi kwenda umupake Yehu mafuta Awe mfalme. Ya pili, kwenda umupake Elisha mafuta, ndiye atakuwa nafasi yako. Vile umejitakia kwenda, umechoka imani, umechoka pamoja na vita unapitia, muda haijafika ya kumaliza kazi. Mupake Elisha mafuta, ndiye ataendelesha kazi. Kamkuta Elisha iko kwenye mashamba, iko na chunga ng'ombe zake, sababu alikuwa tajiri Elisha. Na wakati atakute iko na chunga njozi zake, Elisha atamnyoshea kanzu ama koti, tamnyoshea koti yake, yani huduma taingia kazini, karama taingia kazini. Elisha atajikuta sitabaki sai, nasikia mvutio ya kwenda kujibu, nasikia mvutio ya kuomba, nasikia mvutio ya kuimba mkanisa, nasikia nijiunge na mama Mbarikiwa kwa habari za kazi ya Mungu, nipate kumsaidia, niingie kwa connection yake, maana hapa kuna agano na kuna connection. Sote hatuna agano. Wakristo hawana agano, wafanya huduma hawana agano, washemasi hawana agano, hata wainjilisti waombaji hamna. Kuna watu wana agano hapa, wataitwa Papa Dona pamoja na Mama Rosini, wale Mungu aliagana nao kufanya kazi yake hapa. Unaijiunga kwa madhabahu, maana yake naona jikonekte kupitia hiyo neema Mungu aliwaachilia. Kwa hiyo sema amen na mara ine kanisa. Hapo taelewa, hapa kuna mtumishi na kuna watumishi. Oh, unaelewa hivyo? Kuna mtumishi na kuna watumishi. Patia mtu mkono, mwambie kwa hii neema iko hapa, kuna mtumishi na kuna watumishi, lakini Roho anayewatumia ni umoja ambaye hana upendeleo. Akitaka kukutumia pia atakutumia. Siku hizi hakuna wa zamani na mpya, sote tuko wa mpya mbele za Bwana, na Bwana kufanya mpya tena, aondoe ya kale, sasa ishi mambo mapya. Oh, amena. Hadi 14 ya nguvu, ya uwepo, ya baraka, ya kuinuliwa, ya ujazo, ya kufanyikiwa, ya kupona, neema ya ukingo. Bwana kupe, Bwana kutendee haja ya moyo wako. Ongezea makofi kubwa sana, makofi kubwa sana. Pale pale Elisha akasikia kuvutiwa, pale pale, oh, akavutiwa. Watu waliweza kaombea wa mwisho hapa, wasimame, wasimame, wasimame. Kuna watu nilikuwa kumlima, wako napanda milimani kwenda kuombea wa mwisho. Wangejogea hapa ni waone, wajogea hapa ni waone wale watu, wale watu wajogee hapa, wajogee. Oh, walikuwa nenda mlimani kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Oh, bila kuchoka, bila kuchoka, bila kuchoka, wako na panda kabisa. Njo hawa Bwendwa waongezeke amo, papa pia waongezeke amo. Oh, Yesu Kristo, Jidita waongezeke amo na bintu bamporiki na bintu mkubwa to siti patese lante podesi itete podesi iti sepai ah todesi lepo iti sepai. Mutie mikono juu. To isei. Aha. Ote pote sai. Aha. Aha. Nawaombea nguvu zako. Moto. Moto wako. Nguvu zako. Nguvu zako. Nguvu walizotumika hiyo wakati, njoo muda huu sasa wamesema zinataka kuonyesha matokeo. Mutapanga siku tatu, munenda mlimani na munalala hapa, mkamilishe neema ya Bwana hapa. Neema ya Bwana ijitokeze kama vile atawaongoza na kuwafunulia na kuwapangia. Siku tatu mkikamilisha, na saa mnamaliza, kanisa nzima itawaombea, nawe najiombea, na tunaombeana waine waine, ili Mungu afanye kazi kama anavyotaka kwetu. Oh, haleluya! Yesu Kristo. Basi Elisha akamfuata Eliya, bila shaka kavutiwa na mvutio ya kiroho. Bwana achilie neema ya kuvuta watu wa mbali na karibu waje. Wanokuwa hapa, acheni masemi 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 masemi, iko narudisha kazi ya Mungu nyuma. Kwa mwana mwana, acheni ushauri ushauri isiyotokana na kutumwa na uongozi wa kanisa. Njoo siku tutakamilisha upendo kwa kila mtu na ndugu yake, upendo kwa Yesu Kristo, upendo kwa kazi ya Mungu, upendo na bidii ya kujitoa mbele za Mungu. Njoo leo. Mambo za uprofesioneli kuiacha sasa katika kanisa. Jifanye ndugu, jifanye ujue kitu. Anaijua ni Baba wa mbinguni peke yake. Oh, Elisha kaitikia mwito, akamfuata Eliya. Eliya iko mbele yake, yeye iko nyuma. Hapana injo atapeleka Eliya, hapana injo ataambia Eliya keti, atakuwa nyuma, Eliya iko mbele kama kiongozi wake, kama mzazi wake wa kiroho, atakuwa pale mbele kimuonesha namna watatembea. Basi Elisha atakumbuka, niko na vitu vya dunia vitanitenga na mwito, vitanitenga na kazi ya Mungu. Mambo ya dunia sitaki tawala akili yangu. Tamaa ya pesa, tamaa ya wanawake, tamaa ya manyumba, tamaa ya mavazi, tamaa ya wanaume, tamaa ya maviti, tamaa sitaki. Yesu alimwambia Petro amfuate, aache kuvua samaki, aingie mkazi ya kuvua watu. Petro na akamuuliza, waha, tumeacha vyote, kila kitu tumeacha, sasa tutapokea nini? Yesu atamwambia mara 100 chini ya jua, baadaye uzima wa milele pamoja na ziki. Hatopitie ziki Petro, utabarikiwa chini ya jua. Kama ukinisikia, kama ukinikubali, nitashughulikia maisha yako, nitashughulikia mahitaji zako.
Unitie tu wa kwanza mu maisha yako, uniogope tu, ufanye vyenye ninakwambia, nitajiokipe na wewe. Hata mizimu ya kijamii kataa, hautabarikiwa kotabarikiwa. Hata wanadamu walienda kuzimu, hautaendelea kotaendelea, maana maisha iko mu mikono ya Mungu. Acha kubabaika, usijiulize utakula nini kesho, utavaa nini kesho. Maisha yako iko mu mikono ya Mungu. Anashughulikia ndege hailime, haipande, haivune. Kifula wewe mwanadamu ambao umeumbwa kwa mfano wake, kwa nini ubabaikie maisha ndugu yangu? Hata uchumbe isha, Yesu hajaisha. Hata uchumbe kataa, Yesu hajakataa. Hata uzazi kataa, Yesu hajakataa. Hata maisha yako kataa, Yesu angali kazini kuijenga, sababu ni muumbaji, alikuumba. Aumbe maisha mtu hapa upya, aumbe maisha yangu ya kiroho upya, aumbe maisha ya kiroho ya kanisa upya. Turudi kwenye msimamo kamili. Oh, sose podesi lantipaidesi tite podesai. Maisha mapya, maisha mapya Baba, maisha mapya ya kiroho kama vile ya kimwili, ya kimwili, ya kiroho. Maisha mapya Emmanuel, maisha mapya. Basi Elisha atarudi, atachukua zile ng'ombe, atazichinja, atazichinja, taweka kwa chungu, kisha chukua chungu naweka jikoni kwenye moto, taanza kutokotesha, taanza tokotesha, taanza tokotesha. Tangu mwezi huyo tumeanza neema hapa. Umetokotesha tabia gani? Umetokotesha tabia gani? Umechinja tabia gani? Ukatokotesha tabia gani? Umeona tazuia usiishi baraka yako. Hali gani ambao umeona itazuia mjiza wako asiishi? Hali gani ambao umeona itatuma usiishi baraka yako? Hali gani? Kanisa la Bwana, ni mashaka tokoteshayo, ni oga tokoteshayo, ni washerati tokoteshayo, ni ukali tokoteshayo, kutokusamehe tokotesha, masifa tokotesha, kutokuonyeka, wakikuonya na sirika tokoteshayo, kuchelewa tokoteshayo, kulala bila kuomba tokotesha ile udhaifu ambayo imevamia maisha yako. Ndio siku Biblia inasema amka wewe unelala, amka. Kanisa la Yesu ni jibu na kuombea kuamka, toka katika usingizi. Bwana anasema toka katika usingizi, kanisa, usingizi wa kiroho, kama vile ametupangia maombi. Nilisikia centrale jana inawasha moto na nimesikia leo tutasikia centre vile nayo nini tatia kwenye mafika. Hapana masifa, hapana heshima. Centrale aliwasha jana, ijapokuwa watu walikuwa hawakujali, wakajali aliyewapa mpango, wakajali sauti ya Mungu. Ndio kwa maana usishangae kupitia hii nguvu uko nasikia na ninaziachilia. Kila mtu asisikie, asipoke, asipoke, simuhudumi. Haiko kisu ulifika hapa, njoo utoke, zihudumie kiroho na kimwili. Atepo lontise maidepa etepo inemorese inemorepa inemoreto inemorepa. Wote walinena kaluga Baba, wangali wafie, wangali wakaka, rudisha zile lugha. Wote waliokuabudu machozi katoka, rudisha tena hiyo neema majuto. Wote walikuwa wanaingia mbele yako Wanasikia msisimuko, wanasikia ubaridi mumwili, wanasikia mpepeo, wanasikia moto mumikono, sirkwi mumikono, kusura na miguu. Hiyo neema irudie hapa, kila mtu aisikie siku ya leo. Na wawekea mkono kwa vichwa, pokea moto, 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 moto iwake juu ya wale wanaohitaji watoto, zai wake. Kama ni magonjwa betuma wasizae, na iondoa. Kama ni infection nakemea. Kama ni hali ya uchawi ya kijamaa, wanawake alichumbia kamfunga mzazi, wanaume waliomchumbia kuwakataa wakawafunga uzazi, wakazala limoja wakasimama. Kama ni mizimu ya mari de nuit ambayo ilikufa mchameme wa Ikaria, nafungua uzazi hapa. Pepo ya utasa, avortement, avortement, avortement. Vifungo viko mkizazi na viondoa. Maumivu ya tumbo kwa kawaida ya wanawake, hata kutambusha siku, kuvuya mingi, naondoa pepo, pepo, pepo wa utasa, wa watate, wa watate, wa watate, kumfanya tasa na iko tasa, na kupinga na kupinga na kupinga na kupinga. Kimbia tasa, ewe pepo wa utasa, hangaika, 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 hangaika. Neema imefika juu ya watasa. Pepo toka, pepo lungula, pepo anafunga uzazi wa kwabo, baba yake, mama yake, kwenda, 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 pia, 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 kimbia, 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 na kufuata pale umejifungia mkizazi, na kufuata mumatrompe, mumaovero amekausha, haingiake muovulation, kumbe ni wewe ulishaka kausha, ushaka kausha maover, kwenda pia, pia, kimbia, kimbi, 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 na kufuata mpaka ukimbie, mpaka ukimbie tu, mpaka ukimbie tu, mpaka ukimbie, mpaka ukimbie, mpaka ukimbie, mpaka ukimbie, uhangaike uende lote, hana deni yako, hana deni yako, kwenda mbio mbio kabisa. Na mainfection zako peleka mainfection zako ulimtia kama tangu zamani, leo kwenda kizazi yake ulifungaka zamani, sai nafungua zile kamba ulifunga ukakitumbukiza chini ya maji, chini ya bahari, na kichukua ukakifungia mu mashamba, mupori, nafungua, nafungua, toka, toka. Kuna neema ya wanaohitaji watoto, wasione kawaida, wasione kawaida, wasione kawaida, wasione kawaida, wasione kawaida. Ufunguo imetembea, ufunguo imetembea, ufunguo naiona imetafuta yule adui alifunga uzazi, alifunga uzazi, alifunga uzazi. Avortement, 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 avortement. Naondoa, naondoa, naondoa pepo, toka avortement, avortement. Napinga, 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 napinga. Sai, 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 sai. Nachoma, nachoma, nachoma avortement, naichoma leo muda huu, ionde ikimbi, ikimbi, ihangaike, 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 hangaika, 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 hangaika.